Okay, on my way down.
Mwalimu, hizo ni gani tena? Hey, mwalimu, hey! Mwalimu, hiyo ni gani tena?
Don't worry, Mama Jonte. Don't worry.
Hey, mwalimu.
Yes. That is a tactical.
Ah, lakini huyu Jonte sasa tutamtafuta wapi sasa?
Hiyo ni tactical. Eh?
Tuende tukamtafuta wapi?
I think we'll just look around the school compound. Ama itabidi sasa tupigie DCI. Otieno, ni wewe?
Hey.
Kwani Mustafa ameenda already?
Amemaliza shift yake, alishaenda.
Okay, amemaliza shift yake.
Yes sir.
Ah, there is no problem. Then I'll have to work with you. So nataka kukutuma. I want to send you to the nearest police station. Go there and tell them that in Jembeni High School kuna emergency and we need 2 police officers wakuje na the sniffing dogs. Hizi umbwa za kunusanusa. Do you know them? Huh? Do you know them?
Yes sir.
Yes, I want them because kuna mwanafunzi ananisumbua kichwa hapa kwa shule na lazima nimpate. Anajifanya mjanja.
Mwanafunzi gani huyo?
Jonte. Unajua Jonte?
Jonte.
Yes.
Ah, huyu mwenye ameshinda akipewa suspension.
Exactly, huyo.
Ah, bas kama ni Jonte hakuna haja kumtafuta na umbwa juu najua kwenye yako.
What do you mean?
Eh?
Yes.
Ako wapi?
Jonte is. Unajua mali Jonte yako? Ako wapi?
Najua.
Where is he?
Samahani, tafadhali naomba msamaha, sikukwambia jana usiku, lakini unaona yesterday nilifaa kukuambia hivi, lakini nilisahau.
Ni habari gani ulikuwa uniletea wewe?
Sasa unaona jana usiku nikipiga patrol, nilipata Jonte akiiba kwa box za wenyewe.
Aha.
Nikamchukua nikamfungia ndani ya box. Ndio ikifika asubuhi nikuje nikujulishe.
Aha. Aha.
Lakini unfortunately nikaenda nyumbani juu shift yangu ilikuwa imeisha. Sasa hata venye narudi saa hii ndio nakumbuka nilikuwa nimefungia mtoto.
Na how comes wewe unasahau unafungia mwanafunzi ndani ya box alafu unasahau? Ha? Unasahau aje?
Yes sir.
Ati
Yeah, pole, I'm sorry sir.
Wewe unatumia akili kweli? Eh? Kufungia mtoto wangu ndani ya box angekufa je?
Ah, pole madam, ilikuwa tu ilikuwa punishment.
Ilikuwa tu punishment. Hata huna adabu ukisema hivyo mbele yangu. Angekufa ungemfufua.
Ungemfufua? I'm sorry madam. Ah, mwalimu, tuende nikuonyeshe hiyo box umfungulie ndio udili na yeye venye unataka sasa.
there is no need of that. Otieno. Jonte tayari tumeshampata ndani ya hiyo box. And are you sure wewe ndio ulimfungia? Because nikimuuliza nani alimfungia ndani ya hiyo box akatoroka. Huh?
Alikuwa anatoroka kwa sababu alikuwa amejua amefanya makosa.
I assure you nikishika huyo mwanafunzi, I love to teach him a lesson. Otieno, kimbia police station ukuje na polisi na umbwa.
Yes.
Excuse me, sir.
What is it? What is it, KADUSKO? Have you finished your punishment?
No, sir, I've not finished.
Then why are you talking?
Sir, nimesikia mkiongelelea mambo ya Jonte.
That doesn't concern you. Can you?
Yes, it's not my concern, lakini teacher, ulituambia si vizuri kuongelelea mtu. Hiyo ni moshene. So teacher, I was asking if I can go and call Jonte, mumuongelelea hapo akisikia.
Ai, anaweza kuwa akijua penye yako kweli?
Oh, wait, this is the best friend wa Jonte kwa shule. KADUSKO, wait for me there.
Na hajawahi niambia. Ai, na ni mchafu.
Jua safi unajua wako Tanzania. Hey, watchman, kaa mbele. Weka security mbele. Walk. Where is he?
Eh?
Where is he?
Jonte.
Ako wapi?
Start talking. Umesema unajua mali yako. Ako wapi?
Najua pali yako.
Ako wapi?
Jonte nilipatana naye akienda ndani ya dorm. Alafu akaniambia nisiwaambie kitu fulani.
Nini?
Alikuwa anaenda ndani ya dorm apaki vitu zake atoroke shule.
Ati atoroke shule?
Yeah.
So he's in the dormitory.
I guess ako ndani ya dormitory sahi.
Tuendeni huko.
Sawa.
Tunaweza enda huko.
Lead the way, lead the way.
Jonte hana adabu.
Wewe, don't adapt. Wait,
Ana huyu kijana. Jonte!
Hey.
Jonte, uko na wageni.
Wageni?
Sia, wageni.
Hey, Mustafa.
Sia, ndio kale bado hajaenda.
Yeah? And Jonte, yeah, you are just relaxing.
Jonte, Yaani Jonte badala ya kulala, kazi ni kuchukua box za watu unazipeleka nje alafu unafungua, alafu unabeba vitu za watu Jonte. Eh? Nani alikufunza hivyo Jonte?
Yaani niko hapa kwa dom nikifikiria KADUSKO anafikiria plani ya kunitoa kwa shida. Kumbe anafikiria plani ya venye ataendelea kuniingiza kwa shida. Kai.
Kuja hapa wewe.
Usiue. Umekunja ngumi, usiue. Mama Jonte, samea yeye.
Utaua mimi.
Yeah, samea yeye.
Mimi nitaua huyu.
Mama Jonte, relax.
Nitaua huyu mimi.
Usimuue.
Nitakuua wewe.
Usimuue Mama Jonte.
Nitakuua wewe.
He's still your son.
Yes.
Hata kama ni kichwa ngumu, mtoe mtoto.
Usimuue.
Principal, unaweza mua peke yako.
Sawa, eh? Ah, wacha fanya hivi. Let me show you why I'm called a professional principal. You know, Jonte, wewe unajua umekuwa ukinipima akili. Can I have some space?
Yes.
Nataka kuzungusha hii kitu.
Yes.
Space.
Yes.
Nataka kuzungusha. Jonte. Ni nini? Why chicha nini?
Nikwambie ukweli, KADUSKO ndiye alifungia ndani ya box, tulikuwa tunaiba naye usiku.
KADUSKO.
Nani? Huyu KADUSKO huyu. Nani?
Wewe.
Mimi? Ai, hapana. 7,000. 7,000 hapana, 7,000.
KADUSKO.
We. Acha kuonyesha mwenzako kwa problem. Mr. Principal, nilipata huyu kijana jana peke yake, akiiba peke yake.
Yes. He was alone.
Tulimpata na nani?
Alikuwa alone peke yake.
Alone.
Alone.
Ulikuwa peke yako Jonte, alafu unaniekelea. Juu niko na deni yako Jonte, unataka kuniingisha kwa shida yenye siko Jonte, kusema ukweli. Jonte. Yaani juu niko na deni yako, unataka nikusaidie kubeba msalaba wako kusema ukweli Jonte. Jonte, ni mara ngapi nimekuombea uchange? Ni mara ngapi nimekuambia acha kuiba box za watu usiku Jonte? Ni mara ngapi? Jonte, mbona hutaki kuchange kusema ukweli? Teacher, nimemkataza hii tabia. Nimemkataza hii tabia lakini asikiangi. Jonte, why can't you change? Walimu wamefunzwa wakatuambia wizi si mzuri. Mama Jonte, tumefunzwa vizuri shule, wizi si mzuri. Lakini akisikiangi kigunia. Aujui unaweza uliwa wewe. Si uchange. Change. Ni maisha yako.
Yaani KADUSKO leo unaweza nifanya hivi wewe?
Kufanyaje Jonte? Jonte, mimi hata nimefast juu yako na kuombea uchange hutaki. Kwenda kusikia na nini wewe? Mbona si ubadilike kuwa kijana mzuri? Mbona unatesa mama yako? Mbona unatesa mama yako? Anakuja shule juu ya wizi yako. Mama angekuwa kazi akikutafutia. Jonte, laana itakufuata usipobadilika. Jonte, hata nimejaribu kukuombea uingie CU ukasema wewe ni Muislamu. Jonte, you should check. Wewe ni kama brother yangu. Si uchange Jonte.
Sure.
Hey, mwalimu. Sio kijana ni mzuri sana.
Huyu kijana amekuwa mzuri. Hii ni kazi yangu. Nimemweka kwa laini.
Jonte. Yaani Jonte. Yaani Jonte, mimi nikakutoa orphanage. Mimi kama stepmother wako Jonte. Jonte. Jonte, yani nilikuleta shule unavunja box za watu Jonte. Jonte umenifanya.
Wacha ujinga.
Jonte umenifanya vibaya wewe.
Mama Jonte, huyu kijana nikavunja. Kazi yake ni kuvunja vitu. Saa break walimu wakipita, walimu wanawake wakipita, anavunja tu shingo.
Jonte.
Tukikuja ndani ya dorm usiku anavunja box za watu. Sasa umevunja mamako roho.
Unasema hivyo jana alikuja karibu avunje gate.
Sikia, karibu vunje hadi gate. Mbona unasneakingi hata usiku shule wewe? Wewe laana itakufuata.
Kweli.
Kasul kasiu.
That is true.
Jonte, mbona huwezi change?
Ah, KADUSKO, KADUSKO, don't get mad.
Sio ni brother.
I know you are very disappointed with him and I will deal with him on your behalf. Sawa. Can I get some space?
Yes sir. Straight away.
Niacheni na yeye.
Yes sir, uwanja ni wako.
Thank you.
Huyu nimekuachia huyu.
I will deal with him and I won't let you down. Yes.
Mpige kama Manchester.
Si unajua vile kazi yangu?
Yes sir. Mpige. Jonte, nilikwambia lazima kikuozee. Kimekuozea. Hiki nacho kimekuzoea. Sio deal na yeye.
KADUSKO, I think you know me.
Yes sir.
Yes. Now this one, I want to take matters into my own hands. Jonte, kwa hii shule for a long time unafikiria wewe ndio head ya hii shule, si ndio? Eh? Wewe ndio head. Wewe ndio head. Ujinga.
Kwa hii shule. Wewe pigana ni
KADUSKO!
unaizia
KADUSKO!